Karibu tena, karibu tena na haya ni matangazo ya moja kwa moja. Ni kipindi cha Jambo Tanzania. Tunatazama siku ya Mei Mosi, siku ya wafanyakazi, kilele cha siku ya wafanyakazi ambapo masuala mbalimbali hujadiliwa katika majukwaa mbalimbali. Wafanyakazi, hii ni siku yao, hujidai pia, huweza husherekea kwa namna mbalimbali, lakini pia hata hupata zawadi pia kwa wale ambao wameonekana wamekuwa wakijituma, wamekuwa mfano mwema na wenzao huko makazini, ile ya kuwa mfanyakazi bora. Niko na vijana wawili hapa, niko na Venance Kalumanga pamoja na Petro Magoti katika kuzungumzia hili la siku ya wafanyakazi. Kabla ya kupata habari za michezo, kwa tunatazama kuhusu eneo zima hili la kwamba maadhimisho, lakini na hali ya maisha ambayo watu wafanyakazi wanaishi. Tulikuwa tukiangalia mfano kundi la walimu ambalo limekuwa likidai kila muda mrefu sana maslahi yao, lakini hata nao kutimiziwa imekuwa wakati mwingine nao ni mtihani. Lakini licha ya walimu, kuna kada nyingine, wako polisi, wako jamii nyingine, wako watu wanaofanya kwenye taasisi binafsi, kwenye makampuni binafsi, wako watu wenye kufanya kwenye makampuni ya mafuta. Unakuta kwamba hana mkataba, ana miaka 10, hajawahi kuwa na mkataba wowote. Kwa hiyo nadhani kwamba nini kifanyike kwa watu kama hawa ili umuhimu wa hii siku iwe na maana pia kwao. Petro.
Asante sana. Kwanza kabisa napenda niseme kwamba Tanzania kuna vyama vya wafanyakazi tunavyo TUCTA. Ukweli usiopingika ni kwamba vyama vyetu vya wafanyakazi nchini vipo kisiasa zaidi, si kwa maslahi ya wafanyakazi. Wamekuwa wakifanya kazi kwa matukio, kuitisha serikali, lakini ule umoja kabisa kusema kwamba sasa tunasimama kusimamia maslahi ya wafanyakazi hayapo. Ukiangalia mfano polisi wanafanya kazi kubwa sana. Tunalala ndani kwa amani, wao jua lao, mvua yao, kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi kwa amani. Wanafanya kazi kubwa sana nchini. Walimu, mimi ningeomba kama serikali sasa isiishie kuadhimisha, na imani kubwa sana Mheshimiwa Rais, serikali isiishie kuwapatia walimu au wafanyakazi zawadi. Wafanyakazi wanahitaji mishahara mizuri. Wafanyakazi wanahitaji makazi mazuri. Wafanyakazi wanahitaji kujaliwa wapate huduma za afya, waboreshewe nini. Lakini la pili, mimi ningependa kushauri serikali, na na imani Mheshimiwa Rais analijua hili, hizi nyumba za National Housing wapewe wafanyakazi. Ni ngumu sana mfanyakazi anaishi Kibaha alafu anakuja kufanya kazi Posta. Hatuwezi kuwa na uwajibikaji unaendana na kasi ya Mheshimiwa Magufuli kama
Lakini kuishi Kibaha umeamua mwenyewe.
unaishi kimaisha. Ukiangalia maisha ya mjini, upangaji wa nyumba bila 150,000, bila 200,000 kwa mwezi, huwezi ukaishi Posta, huwezi ukaishi Ilala, huwezi ukaishi Upanga. Lazima uende nje ya mji ambako kidogo unakuta chumba 50,000, 40,000. Unakuta mtu anapanga vyumba vitatu, ana family. Kwa hiyo ni ngumu kuishi mjini kwa kipato kidogo cha mshahara wa 500,000, 600,000, 700,000. Kwa hiyo sasa serikali iboreshe.
Kwa utakuwa tu walipo mamilioni.
Sio cha muhimu ni kupata ile mahitaji muhimu kwa mfanyakazi.
Mahitaji muhimu Venance, unasemaje? Nini maoni yako katika hilo?
Ya, mimi maoni yangu kidogo
Lakini pia tusisahau kuna kina mama ambao hukaa huponda mawe, hupiga piga mawe ili kuweza kuuza mawe yale. Kuna vijana ambao hukusanya mchanga, huhangaika hivi, huchimba mitaro, huchimba vyoo ili kuweza kupata chochote kitu pia nao. Siku hii inawagusa pia hata watu kama hao.
ni kweli unachoongea ndugu mtangazaji kwamba siku kama ya leo inalenga kuangalia mambo mengi, lakini zaidi tukija kuangalia hii dhana ambayo inamulika hawa wafanyakazi zaidi sana, watu tumekuwa tukijikita kuangalia wafanyakazi ambao wameajiriwa na serikali, na mara kwa mara tumekuwa tunaitupia mzigo serikali, kwa sababu serikali kwa kweli ikitetereka tu, hata hawa ambao ni wafanyakazi ambao wako nje ya serikali, serikali inalaumiwa. Serikali haijaajiri, haijakuajiri kwa mfano, lakini bado serikali inatakiwa kusimamia mifumo sahihi ya uendeshaji wa mashirika, uendeshaji wa makampuni mbalimbali ambayo yanaajiri watu. Sasa kama hakutakuwa na sera nzuri, kama hakutakuwa na usimamizi mzuri katika haya kabisa, daima hatuwezi tukafikia sehemu ambayo ni nzuri kabisa katika mafanikio. Lakini pia siku hii inalenga pia kutoa taarifa mbalimbali zikiwemo pia za ajira.
Tunavyokuwa tunaongea kama sasa hivi, umeuliza swali moja zuri sana kwamba je, kuna akina mama, je, kuna watu ambao wamejiajiri wenyewe, je, siku hii inawahusu? Kimsingi kuna hiki kitu kimekuwa hakiko wazi sana. Inavyo watu ufahamu wa watu ni kwamba tunavyoongea mambo ya Mei Mosi ni wale ambao wameajiriwa na serikali, ni wale ambao kwenye makampuni fulani ambao wana mfumo sahihi wa wafanyakazi. Lakini ukiangalia historia ya siku kama ya leo ilikuwa hailengi vitu kama hivyo. Ilikuwa inalenga tu wale wote ambao ni wafanyakazi. Na kwa maana hiyo sasa kwamba tunahitaji kuwa na mifumo ambayo ni sahihi, ambayo itafuatilia minendo ya wafanyakazi, maslahi ya wafanyakazi. Na mimi sipingani sana na hii kauli ambayo inasema dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali ya wafanyakazi. Ni kweli kwamba sasa mabadiliko katika sehemu mbalimbali, mabadiliko kwa vitendea kazi, mabadiliko labda kwa mifumo ya mazingira, mabadiliko kwa maslahi ya wafanyakazi pia, ya mishahara ikiwemo na vitu vingine vingi ambavyo vinamfanya mfanyakazi sasa awe motivated.
Mshahara.
Sasa akishapata vitu kama hivyo ataenda mbele zaidi. Sasa
Lakini kuna wanaosema kwamba mshahara mtu haridhiki, hautoshi,
ya ni kweli ya unajua hii haya yote yanakuja kwa sababu nyingi, lakini ikiwemo pia na usimamizi wa hii mishahara. Kwa mfano sasa hivi tunashukuru serikali ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli imeliangalia vizuri hili na imelimulika kwa mapana makubwa kwamba leo hii kuna humu humu serikalini kuna mtu analipwa shilingi 200,000, 300,000, lakini humu humu serikalini kuna mtu anapata milioni 50, milioni 40. Sasa vitu kama hivi sasa mimi nikisikia tunaishi sehemu moja, labda wote tuko sehemu labda za Kigamboni, labda wote tuko labda Kimara, labda wote tuko Gongo la Mboto na sehemu nyingine ambapo kilo ya nyama ni shilingi 8,000. Huyu anayepokea shilingi milioni 50 naye anakwenda kununua pale pale. Huyu anayepokea shilingi 200,000 naye anakwenda pale pale. Sasa daima usawa haupo. Sasa serikali hii inavyokuja sasa ina lengo kubwa la kuhakikisha hawa watu ambao wako kwenye mazingira ambayo ni magumu zaidi, ambao wamesahaulika, hao wanyonge, hao ambao hawako kwenye ajira ambazo hazina mifumo sahihi, hawalipi labda NSSF sijui nini, hawako yani unashangaa kama ulivyouliza kwamba kuna wengine leo mpaka leo hawana mikataba na miaka 5 na miaka 10 ameajiriwa, lakini hajui hatima yake. Hata akistaafu leo hii akipata ajali, maana yake akienda hospitali hamna tena kinachoendelea pale.
na wako ambao wameshafikwa na hayo, wameumia, lakini hakuna anayewajali.
Ya na ni wengi ambao wapo. Sasa haya mambo yote yanarudishwa serikalini. Sasa kwamba serikali sasa lazima itengeneze sasa mifumo ambayo ni stahiki, ambayo ni sahihi. Kwamba wewe bwana umeanzisha biashara, wewe bwana una kampuni, wewe bwana una shirika ambalo unaajiri watu 1 2 3 4 5. Je, hawa watu unawaajiri katika mazingira yapi? Je, kuna sheria gani inayokubana wewe? Huyu
Lakini na sisi tunasaidia kufichua sisi kwamba mimi bwana niko hapa nimekaa na hawa jamaa lakini sina ajira nao, hawa jamaa hawatuajiri, hawa jamaa wanatulipa vishahara vidogo. Unakuta wewe inaonyesha kwamba wewe unanilipa shilingi, unaniandikia unanilipa shilingi milioni 1, kumbe umeandika tu hivyo, lakini unanilipa shilingi 300,000.
ndio. Ni kweli. Sasa ya mi kwa hili nafurahi umeuliza swali zuri sana.
Na kuna watu wa namna hiyo
Unajua hata kama utafichua, tuangalie hapo nyuma. Hata kama utafichua, unaona utekelezaji hawa watu hawafanyiwi kazi. Umefichua zeni mambo hote, inabaki vile vile. Lakini leo hii serikali iliyoko madarakani inafanya kazi kwa uadilifu na iko makini sana. Mimi leo hii nikija bwana hii hapa bwana tumeajiriwa lakini hali yetu iko hivi na hivi, ndani ya siku moja taarifa zitafika pale, na ndani ya siku moja utashangaa uwajibikaji umeanza yani sasa leo hii mimi nafurahi sana kuona watu wanavyokuwa wanakwenda kuandamana, wanavyokuwa wanatoa taarifa, oh bwana sisi huko tunaonewa, bwana sisi tuko maeneo fulani tumeajiriwa, lakini mpaka leo hii mwajiri hajatulipa hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
yanafanyiwa kazi
Serikali inasikiliza, serikali inafanya kazi.
baada ya muda
Lakini hapo nyuma kwa kweli hatusiseme sana kwamba mambo kama haya ilikuwa ni vigumu. Hata kama mimi nitakuja kuripoti Mheshimiwa Gabriel, sasa hapa imekuwa hivi na hivi, lakini oh bwana utasema basi tutakuja mwaka mzima, miaka miwili, ya gari halina mafuta, ya sasa hili ni tatizo.
au gari halina mafuta, kuja kukamata wahalifu, gari halina mafuta,
Lakini sasa hivi kama sasa tunavyoondoka sasa na hii speed ambayo Mheshimiwa John Pombe Magufuli anaiongoza, ninaamini kabisa kwamba tutaendelea kuwa na amani na furaha kubwa zaidi kuona kila mmoja anawajibika na haki yake, anapatiwa haki yake.
anapatiwa haki yake.
Lakini cha kuongezea hapo, wafanyakazi sasa hivi wamepata awareness kubwa sana. Zamani ulikuwa ukipeleka sehemu taarifa, mtu anahofia nitapoteza kazi au nitachukuliwa hatua, mizengwe tu pale, bwana Gabriel amesema hivi na hivi, mkurugenzi kasema hivi.
Jamaa watakufanyia mizengwe tu, watakusababishia uhamishwe.
Lakini sasa hivi hasa nyinyi waandishi wa habari mnasaidia sana. Mfanyakazi akionewa, unaona ameenda kwenye vyombo vya habari au wameandamana, tunataka haki zetu. Kwa hiyo mimi nasema kuendana na hii kauli mbiu ya leo, dhana ya mabadiliko ilenge kuinua hali ya wafanyakazi.
Ya wafanyakazi.
Mimi na imani kubwa sana Kwamba tunakoelekea hasa hao waliokuwa wanaishi kiujanja ujanja, wafanyakazi hewa, unakuta mtu anakula kwa mwezi milioni 30 za watu. Kwa hiyo na imani kwamba hayo yote yataisha, na hizi pesa zilizokuwa zinapotea ziongezewe kwa wenye wafanyakazi waliopo.
Kwa wafanyakazi waliopo. Sawa sawa.
Ili
Nigeukie katika upande wa pili. Tunasema kwamba tusaidiwe hivi na hivi, lakini pia wafanyakazi sisi tumekuwa wakati mwingine tukitazamwa kwamba tumekuwa wakati mwingine ni sehemu ya kukwamisha mambo yasiende. Sisi wafanyakazi tumekuwa wakati mwingine ni sehemu ya kutumia maeneo tunakofanyia kazi kama vichaka vya kujinufaisha sisi. Tumekuwa sio waadilifu pia.
Ndio.
Wakati mwingine nimekuwa natumia labda sehemu yangu hii labda kwa ajili ya maslahi yangu binafsi zaidi. Wakati mwingine nimekuwa natumia kwa ajili ya fitina pia zaidi. Je, siku kama hii pia kwa watu kama hawa sisi ambao si wajibiki, ninakaa baada ya muda naenda sijui mara naenda kunywa chai masaa 3. Nakula sijui naenda ngoja nikapate chakula cha mchana masaa 4. Nikirudi hapa nimetumia saa 1 tu kulitumikia. Vipi pia wajibu wangu?
Kweli. Sasa ya kwa watu kama hawa, kama nilivyosema hapo awali kwamba kwa sasa tunavyoelekea na huu mfumo uliopo, ni haki kabisa kwamba kila mmoja lazima awajibike.
Vipi kwa watu kama hawa pia nao?
Na ukiwajibika una haki ya kudai haki yako. Sasa ukiangalia hapo zamani na hata hivi sasa imeanza kutokea. Mheshimiwa John Pombe Magufuli ametanguliza maslahi ya taifa mbele. Unajua kiongozi, unapokuwa kiongozi bwana, lazima watu wote wataangalia kiongozi anafanya nini. Je, kiongozi yuko katika mlengo gani? Je, nini maoni ya kiongozi na maono ya kiongozi? Ndio maana ya uongozi kwamba lazima uwe na vision, tukuone na sisi je tunafuata katika hizo vision unazotembea nazo. Je, kwa mfano kama sasa hivi Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameweka mbele kabisa maslahi ya taifa. Ninaamini kabisa na kila mmoja sasa tunaanza kuwajibika kwa kuweka mbele maslahi ya taifa. Kuna wengine ambao wanaleta biashara za kutaka kukwamisha, wao wanataka kupitisha kwa sababu tu ya anufaike mwenyewe na nini, lakini vitu kama hivi vinapigwa marufuku.
Muda wako ulishaisha.
Ya muda wako umeshaisha. Na sasa hivi sasa tunajitahidi. Na naona hata Watanzania karibia kila sehemu, katika sehemu zao za kazi unavyoona sasa, hata kama ni mfanyakazi, hata kama ni nani, anaonekana hafanyi kazi kwa uadilifu, anaonekana anazorotesha mafanikio na maendeleo ambayo yanakuja kwa kasi. Unajua ndani ya muda mfupi Tanzania itafika mbali zaidi. Ukiangalia sasa hivi ukuaji wa uchumi wa Tanzania, Tanzania inaonekana ni nchi ya pili ukiondoa Ivory Coast katika nchi 10 duniani. Uchumi wetu unakuwa, tunaendelea vizuri. Sasa na hii kasi inayoletwa na huyu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, tuna haki yetu sasa sisi wafanyakazi na wengine ambao sio wafanyakazi na Watanzania wote ambao tuko katika umri wa kufanya kazi, tujitume ili kusudi sasa tuhakikishe haya mambo na hii speed na hii kasi inayoletwa na huyu jamaa na huyu mheshimiwa John Pombe Magufuli tusiichezee.
Tujitume na tuiunge mkono kwa vitendo.
Tuende vizuri na tuiunge mkono, tusianze kuzorotesha. Ukionekana unazorotesha umechoka, basi ni bora upite ukae pembeni.
Wakuweke pembeni.
Hakuna haja ya kuanza wewe kukokota kokota for what. Sisi tunataka tufanye mabadiliko, tupate maendeleo.
Sasa tutaendelea Petro, tutarejea hivi punde. Lakini tuangalie kwanza katika upande wa magazeti ya leo yameandika kitu gani, na hasa katika siku hii ya maadhimisho ya Mei Mosi. Kazi hapa, sema hapa ni kazi tu.